Vipi tena? Shabiki wa Simba alikuwa anatoka analia, amevaa jezi ya Yanga huku ameshika jezi ya Simba mkononi. Lakini cha ajabu amebadilisha jezi, kashavaa ya Simba.
Kama ubadilishe mimi nitakaovaa ile ile. Mimi nimemwakilisha mke wangu tu. Sio kama naitaka hii mke wangu.
Asa mwakilisha.
Hii mimi mke wangu tu. Nimependa mke wangu na nini. Nasema mwenyewe nikajua kabisa leo.
Bwana, mambo vipi?
Poa, niambie.
Ona umevaa jezi ya Yanga lakini umeshikilia ya Simba. Sasa hivi ndio umevaa.
Ni kweli, hii kweli nilivaa. Na hata sasa hivi ukiniambia nivae nitavaa vile vile. Sababu si hapo tunaingia kwa timing. Timu yangu si mbovu, inajulikana. Hata kama timu yangu mbovu, bora nichague nachokitaka mimi. Nachagua rangi toka nipendeza mimi. Kwa mke wangu na mimi mwenyewe. Hii jezi nimemnunulia mke wangu na mimi nimejinunulia mwenyewe.
Kwa hiyo wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi Simba, yani hii ndio yenyewe, lakini hapa kichotokea huko sitaki nichekwe mtaani. Naona nataka nichekwe.
Kwa matokeo ulikuwa unayajua wewe.
Matokeo kwa 50-50.
Kwa hapo unaivaa ya Yanga sasa.
Sasa hivi naivaa Yanga. Nyoko mi Yanga. Nyoko utajua mwenyewe. Mimi sasa hivi Yanga.
Mtaani ulioaga vipi huko?
Mnashinda.
Ukirudi
Nikirudi kwa mke wangu hamna shida.
masela hawezi kukuzomea.
Masela nione sasa hivi nachukua pikipiki.
Unachukua?
Nachukua pikipiki.
Wewe unakaa wapi?
Mimi nakaa hapo juu.
Saa ngapi ulikuja uwanjani?
Nilikuja toka saa 12.
Saa 12. Unafikiri kitu gani ambacho Azam FC wamewawini mpaka sasa hivi mbaki dakika chache mpira kuisha?
Sasa kwani ulitegemea sisi tunashinda? Wewe ulitegemea Simba anashinda? Simba yani hapo kwa ashindi. Yaani kiuhalisia tu, yani toka asubuhi mwenyewe nikajua hapa tushindi, sema tunaipenda.
Haina noma bwana.
Jezi Yanga vipi? Ni uweni basi kama mimi Yanga. Kama mimi Yanga.
Bwana.